Kuna lavender oil, kuna vitamin E oil, rose hip oil, lemon oil, avocado oil, sandalwood oil, jojoba oil, carrot oil na kuna tea tree oil. A lot. Hey guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana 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 sana. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama ni mpenzi wa urembo, makeup, nywele, ngozi na mavitu kama hayo, hakikisha uondoke hapa bila kubonyeza subscribe button hapo chini, kwa sababu hapa ndipo ambapo nitakupa kila detail unayohitaji kujua kuhusu urembo. So do me a favor and click that subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. So guys, leo tutaongelea mafuta tiba ambayo yanatokana na mimea tofauti tofauti. Mafuta haya yanayoongelea ni kama mafuta ya nyonyo, mafuta ya tea tree, mafuta ya lavender, mafuta ya rose hip, mafuta mengi ambayo yanatokana na mimea. Tumekuwa tukisikia kwa watu tofauti tofauti, madaktari tofauti tofauti wanatuambia mafuta haya yanaweza kuwa tiba generally kwenye mwili na pia kwenye ngozi. Lakini kitu ambacho tunatakiwa kujua kuhusu mafuta ya mimea ni kwamba mafuta ya mimea yako mengi. Yaani hata nikianza kuyataja hapa sitomaliza. But kuna yale ambayo kila siku huwa tunayasikia, yani yale ambayo yako common kwenye sehemu ambayo unaishi au yapo common kwa hapa tunayasikia, yani yapo common kwa kazi ambazo yanafanya. Kwa mfano, mafuta ya castor, is it castor au castro? It's castor. Mafuta ya castor oil au kwa maneno ya Kiswahili yanaitwa mafuta ya nyonyo. Yale mafuta kwa kweli yamekuwa famous. Yani ni mafuta ambayo yanajulikana na kila mtu. Yani akisikia castor oil yanakuza nywele, castor oil yanasaidia kitu fulani, you know? Ndio kitu ambacho tutaenda kuongelea siku ya leo. But kabla tujaanza wapenzi, naomba tu niwakumbushe uniambie hapo chini kwenye comments, wewe ni oil gani au mafuta gani ya mmea ambayo wewe hapo huwa unayatumia au ambayo unataka kujaribu kuyatumia. Niambie hapo chini kwenye comments na tutayadiscuss kipindi kijacho, au sio? Binafsi mimi hapa nimeanza kutumia mafuta ya mimea tiba siku nyingi, lakini nilikuwa situmii yani ile sana, yani tuseme ndo naifanya kama routine yangu, hapana. Kwa sababu nilikuwa kama nikitumia mafuta ya hayo mimea, hayo mafuta ya mimea huwa natumia kuchanganya kwenye scrub, natumia labda kama nina mafuta yangu mengine nachanganya na yale mafuta ya mimea, au naitumia kama serum ya usiku, you know? Yeah, kwa hiyo nilikuwa situmia ni ile sana, ndio maana mjai kuona nikiongelea hapa. Lakini kumbe nilikuwa sijui bana, haya mafuta ni bomb. Yani ukiyatumia kama rutini yako ya kila siku, ngozi yako inabadilika, yani ngozi yako unaanza kuona mabadiliko na ngozi yako inakuwa nzuri, trust me. So kitu ambacho naweza kusema kuhusu haya mafuta, cha kwanza, kabla hujaanza kuyatumia unatakiwa uyaelewe, kwa sababu haya mafuta kuna ambayo ni very irritating to the skin, especially kwa watu ambao wana ngozi kavu na watu ambao wana ngozi ambayo ni sensitive. So unatakiwa ujitahidi kwanza uyajue kabla hujaanza kuyatumia. Mafuta ya mimea yako ya aina mbili. Kuna mafuta ambayo ni carrier oils na kuna mafuta ambayo ni essential oils. Yaani hii ina tofauti, yani wakati hata kwenye matumizi ina tofauti kati ya carrier oils na essential oils. Kwa mara nyingi essential oils ndo zile ambazo zinakuwa ni very strong, yani zinakuwa ni very concentrated. Ukitumia peke yake bila kuchanganya na carrier oil inaweza ikaleta madhara, especially kama ngozi yako ni sensitive au ngozi ambayo ni kavu sana. Kwa hiyo unatakiwa uchanganye mafuta ambayo ni essential oil na carrier oil ili iweze kutumia kwenye ngozi yako. So nitakuwa nikichanganua mafuta moja baada ya nyingine na tujue kama hii ni essential oil au ni carrier oil na jinsi ya kuitumia na kazi zake zote kiujumla, okay? So guys, kama nilivyowaambia kwamba haya mafuta yana kazi nyingi sana kwenye mwili, yana kazi nyingi sana kwenye mwili, sio nywele, sio ngozi, sio kucha, yana kazi nyingi tofauti tofauti na tutakuwa tuna discuss moja moja. So kwa leo tutaanza na tea tree oil. Haya hapa mafuta ya tea tree. Hii tea tree oil inatumika vipi kwa ajili ya ngozi yako na ina faida gani kwenye ngozi? Well, Tea tree oil ni nzuri sana kwenye ngozi kama utaitumia jinsi ambavyo inatakiwa. Na tea tree oil, cha kwanza kujua kabisa wapenzi, ni kwamba tea tree oil ni essential oil. Nikisema essential oil namaanisha kama nilivyoambia mwanzoni kwamba essential oils ni zile ambazo ziko too concentrated and they can be harsh to the skin. Zinaweza zikawa zina madhara kama utatumia vibaya. Kwa hiyo tea tree oil wakati unajaribu kuitumia kwenye ngozi unatakiwa uwe very makini, yani unatakiwa uwe makini wakati unaitumia kwenye ngozi yako. So basically kama wewe una ngozi ya mafuta sana, ni bora wewe unatumia tea tree oil sana usiku, na kama ngozi yako ni kavu uwe unatumia tea tree oil mara mbili kwa siku, yani unatumia asubuhi na jioni. Tea tree oil ina faida nyingi nyingi sana, na kimojawapo ni inasaidia ku relieve acne. Yaani nikisema ku relieve acne inamaanisha inasaidia kupunguza chunusi usoni. Okay? Kwa hiyo unaweza kuitumia kama kitu cha kupunguza chunusi usoni. Lakini kama nilivyoambia, hii ni essential oil. Kwa hiyo hautakiwi kuitumia peke yake. Unaweza ukawa tu unaosha uso, unamaliza, unapaka tea tree oil, imeisha hiyo. Hapana, hapo itafanya ngozi yako ikose moisture. Kwa sababu hii tea tree oil haiwezi kuzuia moisture kuondoka kwenye ngozi yako. Kwa hiyo pale ambapo unaipaka, unaweza ukaipaka lakini ngozi yako baadaye ikawa ina feel dry, yani ngozi yako ina feel kama imekauka. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni baada ya kupaka tea tree oil, unapaka vitu vingine kwenye ngozi yako. Yaani kama una moisturizer yako unaipaka, alafu unapaka sealant, aka sheabutter. Yeah, of course lazima niongelee sheabutter. Sheabutter ni nzuri jamani, mimi sisemi uongo, naitumia kila siku. Sijui kama kuna siku ambayo imepita sijatumia sheabutter, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo hii tea tree oil ukimaliza kuosha labda uso, unapaka hii tea tree oil kiasi kidogo ambayo imechanganywa na another carrier oil. Unaweza uichanganye na sheabutter au uchanganye na mafuta mengine, kwa mfano jojoba oil. Jojoba oil pia ni carrier oil, kwa hiyo unaweza ukaichanganya na tea tree oil kama kidogo tu, alafu ukaitumia usoni. Au kama utatumia tea tree oil peke yake, basi hakikisha kwanza unaijaribu kwenye ngozi. Yaani chukua tea tree oil, weka labda kipande kidogo kwenye ngozi yako, alafu ukae nayo kama lisali moja au masaa mawili, alafu uangalie jinsi inavyo react na ngozi yako wewe, ndo uamue uiweke usoni kwako. Kwa hiyo kama utaamua kuitumia peke yake, hakikisha unaitumia kwa namna hiyo ambayo nimewaambia. And wapenzi wangu, msione kwamba hizi chupa ni ndogo, yani hizi chupa za mililita 30 tu. Ni kwamba hii mafuta unaweza kuitumia muda mrefu sana. Kwa mfano hii tea tree oil unatakiwa uitumie kidogo mno. Nikisema kidogo mno namaanisha yani ungekuwa na dropper, mnajua dropper zile? Ungekuwa na dropper ningekuwa natumia drops mbili tu kwenye uso. Kwa hiyo mi kitu ambacho huwa nafanya ninachanganya, ninaweka kwenye hichi kifuniko kidogo, yani kidogo, sijui kama mnaona, alafu ninaweka mkononi. Kwa hiyo ninaweka kwenye hichi kibobo kidogo, alafu mbona imeinata kwenye kibobo sasa haijashika. Anyways, okay, ninaweka kwenye hichi kibobo kidogo, you know? Yeah, let's do that. And then ninaweka mkononi. Okay, so nitaweka mkononi hapa kiasi kama hivi. You see, a very small amount, yani kiasi kidogo sana. Hautakiwi kutumia nyingi, oops. Hautakiwi kutumia nyingi kwenye uso. Kwa hiyo kama mnavyoona niki spread kwenye mkono, yani ina spread haraka sana, lakini pia inakauka haraka sana. Ndio maana unaambiwa ukitumia hizi essential oils ambazo ni kali kama hii tea tree oil, unatakiwa upake kitu kingine juu yake ili izuie isi evaporate haraka na iweze kufanya kazi vizuri kwenye ngozi yako. Kwa hiyo kama mnavyoona hii tea tree oil in hapa hivi nimepaka hivi, lakini ikikaa tu kidogo ina evaporate, yani inakauka kwenye ngozi, ngozi inarudi tena inakuwa kavu. Na ndio maana nikimaliza kupaka, kama nimetumia hii tea tree oil, nitamaliza kupaka alafu nitapaka sheabutter juu yake. Kwa hiyo kama hapa hivi ningechukua sheabutter kama hivi, you know, I love sheabutter, napenda sheabutter sana, yani naitumia kila siku. Kwa hiyo nitachukua sheabutter kama hivi, hii ni sheabutter yangu, and then nitapaka juu yake. Okay, kwa hiyo hapa unapaka juu yake na hivyo inazuia ile tea tree kuondoka haraka kwenye ngozi na inaifanya iweze kuwa absorbed au iweze kunyonywa vizuri na ngozi ili iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo unatakiwa utumie haya mafuta ambayo ni essential oils. So wapenzi, kitu kingine ambacho mnahitaji kujua kuhusu hii tea tree oil ni kwamba sio dawa, yani kwamba ni dawa ya chunusi, kwamba ukitumia tu tea tree oil bila kufanya kitu kingine kwenye ngozi yako chunusi zako zitapona.
Hapana, mimi kwanza sasa hivi nakanusha hicho kitu. Hapana, ni kwamba unatakiwa uitumie kama mojawapo ya vitu ambavyo viko kwenye skincare yako. Kwa hiyo kama una tea tree oil unaweza kutumia tea tree oil alafu ukatumia na mafuta mengine. Kama nilivyowaambia, hii hapa inafanya ngozi ikauke. Kwa hiyo unatakiwa upake mafuta mengine kwa juu, unakuwa na mafuta yako mengine, and also unakuwa na sabuni au cleanser tofauti tofauti kwenye ngozi yako, and also unafanya mask, also unafanya scrub kwenye ngozi. Hivyo ndio chunusi zinaweza zikapotea. Lakini kama unategemea tu utumie tu kimafuta kama hichi kimoja alafu eti upake tu upake tu upake tu chunusi zipotee, hapana, hawezi ikawa hivyo. Hata kama ni mafuta yoyote yale hawezi ikawa hivyo, mpaka uwe unatunza ngozi yako ndo chunusi zako zinaweza zikapotea. So tea tree oil ni nzuri kama una ngozi ya chunusi pia haina shida. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kama mmojawapo ya vitu ambavyo unatumia ili kufanya chunusi zako ziondoke. So wapenzi wangu, hizo ni baadhi ya kazi ya haya mafuta ya tea tree oil. So tutakuwa tuna discuss pia mafuta mengine hapa hapa kwenye channel yangu. Kama wewe kuna mafuta ambayo huwa unajiuliza sana, haya mafuta yanatumika kufanya nini? Haya mafuta yanatumika kufanya nini? Unaweza kuniambia hapo chini kwenye comments ili tujue episode inayofuata tuna discuss kuhusu mafuta gani ya mimea. So thank you guys so much for watching this video, and kama wewe unaondoka bila kusubscribe, yani umefika hadi hapa alafu bado hujasubscribe, lo, acha roho mbaya. Bonyeza hiyo subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa kwenye channel yangu mara kwa mara. See you guys on my next videos. Nawapenda, nawapenda, nawapenda sana. Mwah, mwah.